Unajua mimi kuna maneno tumefanya huko, na hiyo maneno imeleta shida. Mimi huko bunge hakuna mambo ya kukimbia mbio, huko tunatembea tu kwa starehe, unaingia unaketi kwa kiti nyekundu, unaongea mambo yako, unatoka. Vijana wanaitwa Gen Z. Kama tungali tunaongea bunge, wameingia kwa bunge na milango, tukatoroka ile mbio, mimi nimekimbia. Alafu sasa kutoka hapo wanasema wale wabunge walisema yes, tunaenda kuwasalimia kwa bomu. Na wengine wakasalimia. Unajua mimi nimezoea salamu yangu, saa ingine mnajua salamu yangu ile kwa barabara. Ni salamu ya kudeka kidogo, alafu tunafanya maneno. Hao wako na salamu nyingine tofauti. Sasa wale walisema wabunge hao wote tunawatembelea nyumbani kuwasalimia, na nikaona salamu za kwanza kwanza itakuwa salamu ya ajabu. Mimi nilikuwa nimejificha. OCPD ananiambia maneno iko sawa, wewe mheshimiwa tembea. Mimi namwambia OCPD mimi siamini mambo yako. Ikiwa inaweza fanyika kule kwingine na Malava nayo je? Lakini asante. Hata mmeona vile nimeingia hapo. Nimeangalia tu chini nikiingia. Nimeona mimi nikifanya kweli wanafanya kweli. Kwa maana nilikuwa na uoga, lakini nimeona nyinyi kumbe ni watu wazuri. Lakini fundisho moja hata mimi nimepata. Na mimi ningependa kuambia wazee wale wako hapa rika yangu na ile nyingine 45 and above, wale tuko na watoto kama hawa. Wakati huu kumbe ukifanya maneno na ufikirie umefanya maneno mazuri, na kweli hayo maneno ni mazuri, kweli ni mazuri, na wewe umeongea wewe na bibi yako. Na wakati mwingine mimi najua saa ingine mimi napanga mambo yangu na bibi kwa nyuma. Saa ingine tunaongea mambo usiku, napanga tufanye hivi, tufanye hivi. Ukiamka asubuhi, hapana amuka na kutangazia watoto ati ya kuwa sisi tumepanga hii na hii. Hapana. Ita watoto mkae na wao. Ukitaka kuwabeba haraka, waambie watoto wangu, leo nimeota ndoto inasema ati mimi nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Watoto wakuulize, na mbona hiyo ndoto mimi sikupata, wewe ndio ulipata? Muongee, muongee, msikizane. Hata Waisraeli nimesoma, hata ukiwa na maneno mazuri na uletee watoto wa siku hizi ati ndio hii mimi nimeleta mzuri, utakuwa unafanya hiyo maneno na huku nyuma usipochunga panga inaanguka kwa mgongo. Kwa hivyo mimi ningependa kushukuru Rais kwa jambo moja tu. Hata yeye alikuwa amefikiria ni mazuri, na watoto hawakushikana naye, na watoto wakatoa sauti yao. Why I'm congratulating him and appreciating him. Yeye aliamua kuwasikiza na akaamua kwa unyenyekevu, hiyo maneno tulikuwa tumesema iko sawa, hiyo yeye atupilia mbali mbali. Na pili, aamua hao watoto, alisema hao watoto ningependa kuongea na viongozi wao. Hao watoto wakasema sisi hatuna viongozi. Wakamweka kwa mtandao. Na hii mtandao hata mimi naogopa hiyo mtandao. Abashelo bado mtandao, yani shirishi kushona kwa Facebook, yani shirishi kwa WhatsApp. Efungu langu watende pap. Kitu ya kwanza ni matusi. Yani kundu kuna kwa kusinya, kundu kuna kwa hamenya mwili wono. Yani mimi nimeogopa, lakini yeye akaamua vile wamesema tukue kwa Twitter, hiyo kitu inaitwa X. Akaongea na wao na mambo. Nashukuru hawa Gen Z mahali wamefika, na pia namshukuru Rais. Akisi ya maoni walikuwa nayo, mengine ameanza kufanya, ameanza kutekeleza, na mimi nasema ni asante.